Ni ushindi wa pili wa timu ya Biashara United Mara katika ligi kuu ya Tanzania Bara baada ya kushinda Agasti 22 mchezo wa kwanza dhidi ya Singida, na leo wanapata pointi tatu muhimu mbele ya timu ya Mbeya City kutoka kule mkoani Mbeya. Kocha mkuu wa timu ya Biashara Amri Said ameongelea hali ya mchezo ulivyokuwa, lakini pia akisema ndio kwanza anaanza ligi na hizi ndio pointi zake za kwanza, huku kocha msaidizi wa timu ya Mbeya City akilalamika kuhusiana na hali ilivyokuwa tangu mwanzo wa mchezo.
Mechi za ligi ni ngumu, lakini kwa sababu nimeanza kazi mpya katika klabu ya Biashara Musoma, na nasema kwamba ndio tumeanza ligi na hesabu nilikuwa sina point, kwa hiyo naanza kutafuta point. Kwa hiyo wachezaji wangu wameweza kusikiliza, kwa sababu wachezaji wangu nimekaa nao kwa muda wa siku mbili tatu. Somo kubwa ambalo nilikuwa nalitumia ni psychology tu peke yake, kuwaweka katika hali ya kiushindani na kucheza mechi hizi.
Lakini today hakukuwepo na fair, kwa sababu kitu cha kwanza ukija kuangalia mechi yetu tunacheza hamna hata match commissioner, walikuwa wao wenyewe tu. Tokea tunaenda kwenye pre-match mpaka tunafika hapa hamna match commissioner. Tunauliza match commissioner hamna, usalama ulikuwa mdogo. Tuko kwenye benchi tunapigwa chupa za mawe. Wao kwa sababu walikuwa wanahitaji matokeo, wamepata matokeo kwao, lakini today kulikuwa hamna kabisa fair.
Nao baadhi ya mashabiki wa soka mkoani hapa wakaonyesha kufurahishwa na ushindi huo na kusema sasa kazi imeanza katika kusaka pointi tatu muhimu.
Tulikuwa na kiu sana timu yetu ya Biashara, kwa sababu sasa tumempata mwalimu mzuri Amri Said, kocha mzuri, tunamjua ni kocha ambaye amecheza mpira.
Kwa matokeo ya leo nimefurahi kwa sababu point tatu ni za muhimu, kwa sababu ligi hii ukifanikiwa point tatu ndio unakwenda mbele zaidi.
Mashabiki wa Biashara, unganeni kwa pamoja, mumsupport huyu kocha wenu, kocha mpya. Kocha wenu mpya ana uwezo wa kufundisha mpira na mfahamu vizuri.
Pengine ushindi huu wa Biashara United Mara utakuwa chachu kwa michezo takriban mitatu ambayo itakuwa ni mfululizo katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume kuhakikisha wanapata pointi tatu na kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.